Na kabla ya hapo nakupa mfano wa aya nyingine kusema kwamba badi'u samawati wal ardi, kwa Mwenyezi Mungu ndiye nani? Ndiye ambaye kwamba kazivumbua, kaziunda, kaziumba pasi na mfano mbingu na ardhi. Wa idha qada amran, na anapohukumu kitu yeye, fa innama yaqulu, yeye husema tu kun fayakun, husema kuwa kinakuwa. Sasa yaqulu fi'l mudhari, sawa eh? Unaweza ukasema hapa kwamba Mwenyezi Mungu kila akitaka kitu husema hivyo, kila akitaka kitu husema hivyo. Sasa kujadili sana hapa, tuache. Lakini fayakun kinakuwa, kile kitu kila siku kinaendelea kuwa, kila kitu kinakuwa tena, kila siku kinakuwa kile kitu. Ndio maana yake kinakuwa sasa hivi na mbele kitakuwa tena, na mbele kitakuwa tena. Fi'l mudhari shekhe, kitendo kilichokuwepo hakina maana hiyo, hilo ulitambue. Wa min rusulihi, pia ni katika min rusulihi, katika mitume wake, pia ni katika mambo yaliyokubaisha usifahamu makusudio. Halafu hali ambayo kwamba imekupata katika aya hii ni sawa sana hali iliyokupata katika aya iliyotangulia. Aya iliyotangulia mwanzo ambayo tumezungumzia juzi siku ya Alhamis, ulishindwa mambo mengi sana kuyafahamu. Ulishindwa kufahamu vile vile baina ya idhaa ambayo kwamba inatumika kumaanisha kitu ambacho kwamba ni mutayaqan husulu, na in ambayo kwamba inatumika kuonyesha kitu ambacho kwamba mumkin au ghairu mutayaqan husulu, kitu ambacho kwamba hakina hakika kwamba kitapatikana lakini kinawezekana. Na huku vile vile mambo mengi sana umeshindwa kuyajua. Kwa hivyo pia kilichokubabaisha hapa ni mirusulihi, kwamba anachagua katika mitume wake. Wewe ukaona mitume inaendelea, maana mitume imetajwa mitume. Lakini hili nakukumbusha tena, sawa kwamba nakukumbusha katika hali mbili. Hali ya kwanza kwamba kutajwa kwa rusul si mara zote kuna maanisha kwamba mitume imekusudiwa mitume, na nimekusomea juzi aya nyingi, kadhabat qaumu nuhin almursalin, watu wa Nuhu waliokadhibisha mitume ilhali walimkadhibisha Nuhu. Kadhabat qaumu lutin almursalin, watu wa Luti waliokadhibisha mitume ilhali waliokadhibisha nani? Ni Nabii Luti. Kadhaba ashabu al-aikati almursalin, watu aika waliwakadhibisha mitume, naye waliomkadhibisha ni nani? Ni Shuaib. Wa hakadha. Na hal kadhalika nikakusomea aya am yahsuduna an-nasa, au wao wanafanyia watu hasad, ilhadi wanayemfanyia ni mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alladhina qala lahum an-nasu, wale ambao kwamba watu waliwaambia inna an-nasa qad jama'u lakum, na mengineyo. Yote haya yametumika wingi kwa maana moja. Kwa hivyo min rusulihi haijamaanisha bado kwamba nini, haijamaanisha kwamba ni mitume wengi. Narudia tena kwamba urudi katika kaida kwamba kwanza neno ambalo kwamba au aya ambayo kwamba haiko bayana, haiko wazi, inapopatikana aya nyingine ambayo kwamba iko wazi au hadithi iko wazi, basi aya ya pili inakuwa ni tafsiri ya aya ya kwanza. Hilo sharti ulifahamu katika kuzifungamanisha aya. Usikimbilie kwenda katika aya ambazo kwamba haziko wazi, ilhali ziko zile ambazo kwamba ziko wazi, ukaja ukaingia pale ambapo kwamba tumekuhusia sana, usije ukaingia. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fattabi'una ma tashabaha minhu ila akhir alaya. Kwa Mwenyezi Mungu akuteremshia kitabu, ndani yake muna aya nyepesi kuhukumika, hizo ndiyo mama, ndiyo msingi wa Qur'ani. Rejea katika msingi wa Qur'ani, usirejee katika sehemu ambazo kwamba zina utata. Kwa hivyo kwa mukhtasar, aya hii ambayo kama umetetea wewe haijamaanisha kuendelea kwa mitume kwa mbali wala karibu, sawa eh? Kwa sababu kwanza aya sababu yake inayoteremka, kinachozungumzwa katika aya ni kwamba aya iliteremka kuambia waumini, sawa eh?
Kwamba Mwenyezi Mungu kwa tafsiri moja kuambia waumini kwamba Mwenyezi Mungu hatakuacha nyinyi katika hali mlionayo mpaka ampambanue nani mnafiki na nani na kafiri kwa upande mmoja na nani muumini wa kweli. Kuwapambanua huku ni kwa njia za jihadi na mitihani, ndiko ambapo kwamba kunazungumziwa hapa. Kwa hivyo hayo ulioeleza wewe kwamba atapambanulia kwa kuwapelekea mitume ili aliyemkubali ndio kamtii Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo huyo ndio atayib mwema, na atakayemkata mtume ndio khabithi. Hilo ni sawa, lakini si hilo linazungumzwa katika aya, kwa sababu kwanza kimsingi, sikiliza vizuri hapa Sikiliza vizuri. Hawa wanaambiwa kama walivyosema ni masahaba, kimsingi wao mtume washamkubali na yuko pamoja nao, na aya hii inateremka imemteremkia mtume na wao wapo. Sasa ni faida gani tena ya kuambiwa kwamba wao watafanyiwa, kwamba nyinyi Mwenyezi Mungu hakuachini katika hiyo hali mulio nayo mpaka apambanue mwema na mbaya? Kuna faida gani ikiwa kupambanua huku ni kwa kuleta mitume, ndio kwamba ndio hali ambayo kwamba watu wanayo, hali hiyo ni mbaya, na kwa hivyo wanapeleka mitume ili wapate kujulikana ni mwema na mbaya. Na unatuambia hapa mwenyewe amesema kwamba wanaambiwa hapa ni kuanzia masahaba na sisi. Hasa wale masahaba mtume wanaye tayari, wale ambao kwamba inateremka hii aya ndio wanaambiwa kimsingi, wanaambiwa kwamba katika hii hali mlionayo. Hasa kama hali ni ya kutokuwepo mtume, itakubaliana vipi na aya ili hali mtume yupo wakati huo? Kwa hivyo aya yote umepotoa. Hayo sio makusudio yake. Na narudia tena kuambia kwamba aya kwanza haiko wazi kwamba kuna kuja mitume, na aya za wazi zipo, au aya ya wazi ipo kwamba mtume hakuna tena, na hadithi ziko za wazi kwamba mtume hakuna tena. Kwa hivyo aya hii kama hukuifahamu, unairejesha kule katika aya zilizo wazi na katika hadithi zilizo wazi kujua nini makusudio ya aya hii. Hivi ndivyo ambavyo kwamba wanavyuoni tangu zama na dahari wamekuwa wakifasiri Qur'ani. Si kwamba walikuwa wanaangalia kitu kimoja au wanakwenda katika aya mutashabihat au wanakwenda katika aya ambazo kwamba haziko wazi wakaziacha aya ambazo kwamba ziko wazi. Hiyo siyo njia ya fasiri ambayo kwamba imefunzwa na masahaba wenyewe ambao kwamba wamepokea Qur'ani na hadithi na mengineyo kutoka kwa mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lilmu'minina jami'a wa sallallahu wasallam baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah tabaraka wa taala tunaendelea kesho na dalili yako nyingine mpaka tufikie mwisho, ili tukupe uwanja baadaye na wewe uje utupe ulionayo. Ahsantum. Utenzi wa leo kwa Kadiani pamoja na Arustadh Kaluta. Tuambia Kadiani, nyinyi siyo majununi, ela akili sishani kwa asiyezingatia. Basi yazingatieni hayo tunokwambieni, ili muwe akilani, akili mwaitumia. Akudondoa ndui, usimfanye adui, mukawapaka na chui, hali yamekuingia. Hal umeufahamu ufasaha wa kalamu, uliza wenye elimu wapate kufasiria. Sisi twakuongozeni kwa nuru ya Qur'ani, kwenda kwake Rahmani, si kwamba twawaonea. Basi vyema eleweni jaza ya ihsani, ile ile ihsani, au sisi twakosea. Sisi tunabainisha na shaka kuiondosha, ili waliopotosha wapate kasawia. Sauti ni furukani, si mapendo ya moyoni, wala si ya ushetani, sikizeni twaambia. Ama huyu maluuni, nyinyi kuingieni, sisi tuko yakidhani, hawezi tukaribia. Kitabu kilivyonena, tumwa kuweka bayana, umma kukubaliana, hapo tumetegemea. Nyinyi mwapinga kitabu na suna zake awabu, iwapi hiyo sawabu munayoitangazia. Mwamfata singasinga, mwele asiye mganga, kila ovu akipanga, dini kutuharibia. Basi nyinyi hamukisi, wala hata hamuhisi, Bahari bin Abasi hilo lemfichikia. Jua linapochomoza, mwanga huondosha kiza, nani atakupoteza akili ukitumia.
Sisi tumeshafikisha haki tuwaibainisha, ataye kubabaisha basi umejitakia. Sisi tumeshafikisha haki tuwaibainisha, ataye kubabaisha basi umejitakia. Sisi tumeshafikisha haki tuwaibainisha, ataye kubabaisha basi umejitakia. Sawa, inshallah hilo utalifahamu katika klipu inayofuata. Sasa turudi katika falsafa yako ulioeleza kwamba sababu ya kwamba kueleza hapa kwamba utume unaendelea, mitume inaendelea, na inaonekana kwamba kuna mishkila miwili ambayo kwamba imekupata hapa. Mmoja ni ule ule ambao umetangulia katika durusu zilizotangulia ya kutajwa rusulihi, mitume yake mingi. Kwa hivyo ukaona labda mitume inaendelea. Ya pili ni kwamba kimetajwa fi'lun mudhari', kwamba imetajwa kitendo kilichopo. Wal fi'l mudhari' kama walivyosema inamaanisha nini? Alhal wal istiqbal, kwamba hali inaonyesha kwamba wakati uliokuwepo na katika future time, wakati unaokuja, ukimaanisha kwamba mitume itakuwa ilikuwepo wakati huo na itaendelea kuwepo, kwamba itaendelea kuchaguliwa. Sasa kwanza naona hiyo kaida hukuifahamu, hiyo kaida hukuifahamu kabisa. Anasema al-Imam Rabbani Sheikh Said bin Khalfan al-Khalili katika kitabu chake Maqalidu Tasrif, wama ala al-hali au al-mustaqbali dalla fa innahu al-mudhari' al-jali, kitendo ambacho kwamba kimeonesha wakati uliopo au wakati uliopo au, unafahamu kitu au, wama ala al-hali au al-mustaqbali dalla fa innahu al-mudhari' al-jali, kitendo ambacho kwamba kimeonesha wakati uliopo au unaokuja, basi hicho ni kitendo kinaitwa fi'l mudhari. Sawa eh? Kwa hivyo kwanza hapo napenda ufahamu baina au na na, na hata ikitumika na basi pia ufahamu vizuri. Wanachokieleza maulama ni hichi, si kwamba kitendo kikitumika fi'l mudhari inakuwa wakati mmoja huo huo kinaonyesha wakati uliopo na kitendo hicho wakati huo kinaonyesha wakati unaokuja. Sio wanavyosema hivyo, hujafahamu vizuri hapo. Wanachokisema wao ni kwamba kitendo hichi kinafaa kukitumia kumaanisha wakati uliokuwepo na kinafaa kutumia kuonesha wakati unaokuja, kwa maana kwamba unakitumia katika hali moja unayotaka mwenyewe. Nitakupa mfano. Ikiwa mimi sasa hivi ninakwenda sokoni, nikasema adhhabu ila suqi, ninakwenda sokoni, maana yake nini? Nimetumia kitendo kilichopo. Je, inamaanisha kwamba ninakwenda sasa hivi na nitakwenda baadaye, au hivi sasa hivi ninakwenda tu?